Tuko mtaani kwako, niko na vijana wenzangu hapa, nimewatembelea kuzungumza mawili matatu ya uhusiano na fursa tulizonazo. Kwa nini hatuzichangamkii? Mkono wangu wa kulia ninao mablaza wawili,
Naitwa Joseph Peter.
Naitwa Bakari Samri Kameki.
Naitwa Charles Fabian.
nami mtangazaji wako ni Yusuf Alfred. Karibu. Mada tulionao mezani leo, kwa nini vijana tunashindwa kuchangamkia fursa zinazotuzunguka kwenye mitaa yetu, zinazotuzunguka kwenye wilaya zetu, mikoa yetu, hadi nchi.
Asante sana mwongoza kipindi. Na kimsingi hiki kitu kina nadharia pana kidogo na ni jambo mtambuka hasa kwa nchi zetu za Kiafrika. Kwa mfano unaweza ukaona Tanzania ni moja ya nchi ambayo tumejaliwa ardhi kubwa sana kwa ajili ya kilimo, lakini kijana ameshakuwa na ile wazo kwamba mpaka niende nikalime ni lazima niwe na mtaji mkubwa sana ili niweze kulima. Sawa. Lakini cha pili, vijana wengi tunapenda vitu vya haraka haraka, hatupendi kukianzia kitu from the scratch mpaka kinakuwa. Kilimo kwa nadharia pana, kilimo kinahitaji mtu ambaye ni mvumilivu kidogo, na vijana wengi sio wavumilivu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu inawafanya vijana wengi wakashindwa kuzikimbilia fursa hasa za kilimo. Sawa. Lakini la pili ni elimu. Vijana wengi hawana elimu na ni waoga kujifunza vitu vipi. Kwa hiyo unakuta kijana anaogopa kwenda kuchukua ujuzi wa kile kitu ambacho anatakiwa kwenda kukifanyia kazi.
Asante sana, asante sana. Nafikiri umezungumza kitu kizuri cha kuhusiana na ni bezi hapo kwenye kilimo cha vijana. Mfano kwa vijana ambaye yupo maeneo haya ya Dar es Salaam, huyu naye anapaswa kujihusisha na mambo ya kilimo au naye anaweza akafanya fursa tu zilizoko hapo? Kwani lazima kilimo huyu aliyoko hapa around?
Kimsingi hata Dar es Salaam vijana wanaweza wakafanya kilimo. Kwa maana gani? Vijana Dar es Salaam kuna kilimo cha mboga mboga. Sawa? Dar es Salaam kuna kilimo cha mboga mboga ambacho unaweza ukalima hata ukiwa ndani.
Kijana wa kibanebane ni lazima nifanye kilimo?
Ya, inawezekana.
Inanionyesha kwamba sometimes tunashindwa kuchangamkia fursa kwa sababu ya kuhofia mazingira tuliyopo, kwamba watu watanionaje. Hilo kwako limekaaje kwenye swala zima la kuchangamkia fursa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama awali tulivyojitambulisha, na pia nimemsikiliza vizuri ndugu yangu. Naona mada inasema kwamba ni kwa nini vijana tunashindwa kuchangamkia fursa zilizokuwepo katika mazingira yanayotuzunguka au ikiwa ndani ya nchi kiujumla. Mimi upande wangu nitazungumza engo nyingine labda kabla sijajibu hapo, kwa sababu ndugu yangu yeye alizungumzia engo ya kilimo, maana na fursa ziko nyingi, kwa sababu japokuwa rais, taasisi mbalimbali, viongozi mbalimbali wanahimiza sana kwenye issue ya kilimo, kwa sababu ndio imebeba uzito mkubwa wa masuala ya vyakula hapa nchini. Ni sekta kubwa nadhani ambayo inabidi hiyo na masuala ya madini nadhani. Kwa upande wangu mimi, kwa Dar es Salaam kuna fursa nyingi, kuna wasomi. Kwa Dar es Salaam ukizungumzia kilimo, si kilimo kiukubwa wake, labda tunazungumzia kibiashara. Hapo kuna mambo mengi, biashara, umeona, kuna fani mbalimbali, kuna watu wanasomea vitu mbalimbali wanakuwa na fani nazo. Kikubwa, unajua mwanzo kulikuwa na wazo la kwamba mtu ukisoma kitu fulani ukafikia level ya juu unakuja unaajiriwa. Mimi nazungumza sana vijana. Sisi vijana. Unajua sisi vijana tuko tofauti na wazee wetu ambao kidogo walitangulia kulingana na makuzi na hali inavyozidi kubadilika, utandawazi unavyozidi kwenda.
Yes.
Sasa hivi huwezi ukamwambia kijana ambaye anamuona kaka yake alikuwa amesoma amefika level tofauti, degree kuwa wapi, na ambaye alikuwa anasubiria ajira mpaka leo yuko mtaani, umeelewa, bado hajapata ajira. Kwa tayari yeye kumbe unaweza kusoma alafu usiajiriwe. Umeelewa bwana? Hilo la kwanza.
La pili, kuna watu ambao wanachangamkia fursa lakini wanakatishwa. Na mtu unamuona kabisa anajitoa kwa moyo kwamba anakijua kile kitu ambacho anakiendea, lakini anakatishwa kulingana na sababu fulani. Wanapewa watu ambao si sahihi kwenye ile swala ambalo alikuwa analiendea. Umeona? Hilo lingine ambalo mtu anaweza likamwendea akawa anakata tamaa, anakuwa mvivu kwenye kuliendea swala lote, anaweza katoka. Mfano, inaweza katokea hapa ajira, wanatakiwa vijana waende wakafanya interview. Unakuta unaenda pale, sisemei wote, unaweza kwenda pale kumbe wao tayari wana watu wao kama ni 20 basi 15 umeshawaandaa. Ila nyinyi watano kwenye watu 100 ndio mnatafutwa pale. Na mnakuta vijana tayari wapo katika situation mbaya ambao wanahitaji ajira kuajiriwa. Wakienda haya mambo yanaenda yanafichukana, yanakuwa wazi, watu wanaona. Kwa hiyo hata siku nyingine ikitokea unakuta watu hawaendi, hawachangamki katika issue fulani. Kilimo, brother, kilimo kina wigo mpana sana. Kilimo sasa hivi tofauti na zamani kusema unachukua tu jembe ukalime. Kilimo cha sasa hivi kinahitaji mipango, fedha, umeona, mbegu, kitu unachokilima, soko lake likoje. Kwa hiyo inahitaji mambo mengi, umeelewa bwana? Na mwisho wa siku lazima uende shamba. Sasa na sisi vijana sasa hivi masuala ya kulima kidogo yako tofauti na sisi mawazo yetu yalivyokuwa. Umeona? Ila wazo kubwa ambalo nimeweka kwamba kulingana na hizi taratibu ambazo zipo kwa sasa hivi kwenye hizi ajira, kwenye hizi fursa zinazotokea, mara nyingi mtu anaweza kaenda wakachaguliwa watu ambao sio sahihi, wakaachwa wale watu sahihi. Kwa hiyo inakata moto vijana na wakati ule mmoja.
Okay.
Kwa upande huo.
Asante. Kaka Joseph, fursa ni lazima kuajiriwa? Ni lazima kijana nikae niwaze kwamba fursa yangu ni kuajiriwa?
Kimsingi narejea kauli ambayo nilikuwa nimeisema wakati nimeanza kuchangia mada kwamba tupo katika karne ambayo vijana uwezo wao kufikiri ni mdogo kulinganisha na fursa ambazo zimekuwa zinatuzunguka. Nikisema hivyo na maana gani? Maana yangu ni kwamba akili za vijana wengi, sawa, tumeelekeza katika kuwaza kwamba fursa pekee kwa kijana ni kwamba akisoma, akimaliza kusoma, akigraduate aende akafanyaje, akaajiriwe.
Kaajiriwe.
Lakini tuje sokoni sasa, hawa ambao wanazitengeneza hizi ajira ili wapate nafasi ya kuwaajiri watu wengine, na wao pia walianzaje? Kwa sababu what if kama wao pia hawakuanzisha hizo kazi ili kuja kuwaajiri watu wengine, ni nani ambaye angekuwa mwajiri na mwajiriwa? Hilo ni swala la kimsingi sana la kujiuliza. Kwa hiyo inatakiwa uanze kujiuliza wewe mwenyewe kwamba mimi ndio sababu ya kwanza ya kumtengenezea ajira kijana mwenzangu. Sio wewe tena uanze kuwaza kwamba mimi natakiwa niwaze ajira sehemu fulani nikaajiriwe. Sasa hivi vijana wengi wana graduate, sawa, lakini ule uwezo wa serikali kuwachukua watu wote ni mdogo. Lakini pia ajira za watu binafsi kulinganisha na soko la vijana ambao wana graduate vyuoni, pia kwenda kuajiriwa katika sekta binafsi ni ndogo. Tunafanyaje kama taifa au kama vijana kufungua fikra zetu na kwenda kujiajiri wenyewe? Hapo sasa ndo kunatakiwa kuwe kuna fikra pana, kila mmoja kuwaza nje ya box, ni namna gani anaweza akajitengenezea ajira kwa namna yake yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Hilo la kwanza. La pili ni kwamba nilitaka nigusie vitu tofauti tofauti ambavyo kimsingi vina maana pana. Unaweza ukaamua kulima mboga mboga. Dar es Salaam hatuna ardhi kubwa sana ambayo itaturuhusu kulima, lakini sasa hivi tuna kilimo cha mboga mboga ambacho kimsingi ndio mkombozi wa wakina mama wengi, na ni mboga ambazo zinaliwa kila siku. Sawa? Ukichukua madumu 10 au 15, dumu moja linaweza likabeba mafungu ya spinach almost 3 au 5. Sawa? Pesi ambayo inaweza kuchukua madumu katika kitalu kimoja ambacho kinaweza kikatoa miche ya spinach labda 30 mpaka 80, ni dumu zisizopungua 15. Sawa? Na ukiangalia kwa Dar es Salaam hiyo space inaweza kupatikana. Hata mtu ambaye kapanga ni uani tu, anachukua dumu zake kadhaa, anazikata, anatoboa pembeni yale mashina yanaota.
Na uoteshaji wake ni rahisi, ni kilimo ambacho hakihitaji mbolea, sawa, na kilimo ambacho hakihitaji pembejeo ambazo zitamgharimu mtu hata shilingi 20,000 haifiki. Spinach inaota, unapata mafungu yako ambao unaweza ukazunguka hata magenge matatu, manne au matano, ukaenda kuweka oda kwamba mimi nitakuwa na uwezo wa kuleta kila siku fungu 30 au ngapi. Hiyo nimejaribu kuzungumzia kwa maana hiyo. Lakini maana nyingine ya kwamba vijana tunaweza tukajiajiri wenyewe. Vijana tumekuwa wagumu kuunganisha nguvu. Yaani mimi nimchukue Chazi, nimchukue Kaniki hapa, nimchukue wewe. Tukasema bwana, tuna wazo fulani, tunaomba tuunganishe nguvu tukafanye hili jambo. Imekuwa ngumu kwa sababu gani? Kwanza vijana wengi sio waaminifu. Hapa sasa hivi, ndugu mtangazaji, ikitokea hapa tumezaminiwa, tumepewa milioni 1, hapa hakuna mtu ambaye atakubali hiyo hela mwenzake ndo aende nayo nyumbani, tutatafutana. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha nini? Inakuonyesha kwamba uaminifu ni mdogo. Lakini pia serikali imeweka mpango mzuri tu vijana wajiajiri. Kwa maana gani? Katika kila halmashauri serikali imeweka fungu kwa ajili ya vijana kwenda kukopa na kwenda kujiajiri wenyewe. Lakini mpaka sasa hivi mwitikio wa vijana kwenda kukopa ni mdogo kulinganisha na matarajio ya serikali. Kwa nini sasa? Kwanza, vigezo vya kwenda kuchukua ile mikopo vijana hawana. Unakuta mpaka leo hii kijana hana namba ya NIDA. Naweza kuilaumu serikali? Na kuna maswali madogo natakuwa tujiulize. Kijana mpaka sasa hivi ashafikisha labda miaka 28 mingapi, namba ya NIDA hana. Sasa sifa tu kama hiyo ndogo inakufanya mtu anakosa nini? Anakosa mkopo. Kuna kilimo cha kuku. Dar es Salaam kuku broiler inalika zaidi. Bado tuna maeneo mengi, Mwembe Mdogo, sijui wapi wapi. Serikali bado inatupa fursa kwenda kukopa na tukafuga broiler, tukajiajiri. Sawa, tunaambiwa Dar es Salaam kwa siku moja, sawa, broiler zinatakiwa zaidi ya 1000, yani kila unapoamka asubuhi, yani kwenye hoteli peke yake hapo nazungumzia zaidi ya 1000. Yani. Sasa hatujazungumzia kwenye vijiwe vya chips huko mtaani kwetu. Kwa hiyo unaona ongezeko au uhitaji wa hivi vitoweo ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo vijana bado hatujawaza katika eneo kubwa sana ili kujiondoa katika hili ombwe la kuwaza kuajiriwa. Umeona bwana, kwa mfano nikijitolea mfano mimi mwenyewe binafsi. Mimi mpaka hapa sasa hivi nimesomea na fani zaidi ya 3. Sawa, lakini kimsingi nimejikuta fani moja ndo nimejiajiri nayo mwenyewe. Sio, umenielewa? Ni kwa nini? Before nimejaribu kusubutu, sikuangalia ni nani ataniangalia vipi au ni nani atawaza nini juu yangu. Nimefanya kazi tofauti tofauti mpaka kufikia katika level ambayo nimefikia, lakini sijalizika. Bado najipambanua katika nyanja tofauti tofauti. Lakini nikipata nafasi ya kukaa na vijana wenzangu, bado huwa mara nyingi najitahidi kuwashauri tujaribu kuunganisha nguvu au tuwaze nje zaidi tuweze kujiajiri wenyewe na kupata maslahi mapana kwa ajili ya jamii zetu zinazo. Sisi unajua ni watoto wa kimaskini kwanza, na tujue hilo. Ni kwamba wazazi wetu hawajatutengenezea mazingira kwamba unaweza ukaja kuchukua kitu kikakusaidia kama familia za matajiri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ndugu mtangazaji, mimi naona vijana bado tuna fursa au bado tuna uwezo wa kujiajiri wenyewe, na fursa ziko nyingi, ila tu ni vile vijana tumeamua kuwa separated. Kila mtu anawaza mwenyewe na tumekuwa ni self.
Ni nini kinasababisha vijana tuwe na uzito wa kwenye kuthubutu kuchangamkia fursa? Kulingana na hoja tulizozizungumza hapa, zinanionyesha tunadumbukia kwenye wimbi la kutokusubutu. Mawazo tunayo, mbinu tunazo, kwa nini hatuthubutu? Lakini pia hoja hii imejenga kitu kimoja kwenye kichwa changu, ufinyo wa kufikiri. Swali langu, nini linasababisha haya kwa vijana?
Mimi wazo langu kwenye hilo nadhani kwanza sasa hivi imeingia tabia ya asilimia wengi wanaotoka mbele za watu na kuzungumza ni wale waliofanikiwa au waliofeli. Na waliofanikiwa ni kutolea tu mawazo machache kwamba tukaze, tusikate tamaa, tufanye vipi. Imekuwa ni maneno ambayo yanatoka nje, lakini si undani wetu ambao tuko nao, kwa sababu Kuna ambao wamethubutu, wamepata wazo la biashara, wamefanya, lakini wameingia wameona biashara hamna kitu, kwa maana kwamba ule mwendelezo sasa wa kuuza na kununua hamna, au movement ya wateja hamna. Alikuwa na mtaji wake labda amekopa mathalan 500,000, milioni, ameingiza kwenye biashara fulani, anaferi. Sasa huyu anayeferi, unafikiri anaweza akamshauri mtu mwingine kwamba kitu fulani imeingia mimi hawezi kutoboa? Kwa sababu yeye ameingia na wazo kwamba nikichukua milioni 2 nikiongeza kwenye biashara nimetoboa. Umeelewa? Bila kujua kwamba kila kwenye lengo au mchakato fulani lazima kuwa kuna process kulifikia lile lengo. Alafu kuferi kwa wafanyabiashara, nadhani wanajua kuanguka kwa biashara, kunyanyuka, jambo lolote lile ambalo unalifanya lazima changamoto hizo upitie. Sasa vijana wengi hatuna elimu kwanza na changamoto ya maisha yetu ambayo au chochote ambacho tunataka kukiendea. Umeelewa? Ibaki tu maneno. Ulianza wewe bwana, watu walikuwepo na wameferi bwana, wewe utaweza wapi? Umeelewa? Kumbe inabidi hata wale ambao wenye kufanikiwa wasiangalie tu pale kwamba leo mimi niko hivi. Wajaribu kuweka wazi sana changamoto nyingi zinazowapitia ili vijana wajue kumbe kwenye kufikia hapa alipofikia huyu kuna matatizo mengi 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 unayapitia na anahitaji nguvu ya kutosha ya kibinadamu na Mungu pia. Si tu kirahisi vile tunavyoona. Kwa hivyo unakuta sasa vijana wengi hawana ile elimu ya ile jambo ambalo wanaliendea, hasa katika uvumilivu wa jambo lolote ambalo wanataka lianzishe. Kwa hiyo mimi ombi langu tusizungumzie hivi sasa kwamba hili funzo linaanzia tangu kwenye malezi ya wazazi. Vijana tupewe hamasa sana kwenye kujituma, kwenye kuthubutu, tusiwe waoga, tusiogope chochote ambacho unaona kina fursa ndani yake, basi wewe kivae moja kwa moja, ujifunze vizuri, uingie. Kama kuna challenge yoyote ukae na watu, ujue namna gani ya kufanya, kujitoa, tusiwe waoga. Ila kikubwa ni elimu ya ile jambo linaloendea, tunakuwa hatuna asilimia kubwa.
Asante. Jose,
Naam.
tufanyeje vijana tuondoke kwenye uoga kuthubutu? Tufanyeje tufikie malengo tuliyojiwekea? Tufanyeje tufikie ndoto tulizonazo?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nakiona ni very important, kwanza kabisa foundation. Mpaka unafikia stage ya kuitwa kijana, ina maana kuna watu walikutengeneza. Ameongea ndugu yangu hapa Bakari Beka kwamba kuna msingi ambao ulijengwa ili tunakuja sasa wewe tunakuona ni kijana. Kwa mizizi iliyopandikizwa kwenye jamii ambayo imekukuza mpaka ukafika hapo tukakuita kijana ambaye tunakutegemea sasa kama taifa uweze kutengeneza ajira kwa vijana wengine, au wewe ndio iwe source ya mafanikio kufikia level fulani. Sawa? Kwa hiyo tunaitegemea familia iwe na base, msingi mzuri kumwandaa kijana aje kukua na manufaa kwa taifa lake, kwa jamii na mazingira yanayomzunguka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, serikali nowadays umeona imetengeneza mfumo wa at least sasa kuwachukua vijana kuwapeleka JKT. Ile inawatengenezea uzalendo, sawa, kwa namna gani bora ya kuweza kulitumikia taifa lao na kuwa na wasubutu katika mambo tofauti tofauti. Kwanza inaondoa uoga, sawa, lakini pia inawapa macho kuona vitu tofauti tofauti vinavyowazunguka. Ni aibu sana kwa taifa kama la Tanzania, kijana kutoka Kenya anakuja anaiona fursa anaifanya. Kwa mfano, nakupa mfano ambao uko hai, maeneo ya Arusha, mashamba mengi ya vitunguu, sawa, yale mashamba ya vitunguu mengi ukiangalia pale wanaolima sio wazawa, sio wa Tanzania. Sibagui, lakini kimsingi ni kwamba ardhi ni ya kwetu, sio? Lakini wanaolima pale vitunguu ni wa Kenya, wanalima vitunguu halafu wanapeleka kwenye nchi yao. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza kizazi cha vijana ambao sio waoga, lakini fursa inavyoonekana tu wanaweza kuinusa na kuikimbia. Mfano ambao uko hai sasa hivi tuna gesi na mafuta. Nikuulize ndugu mtangazaji, ni vijana wangapi ambao tayari kwenye sekta ya mafuta sasa hivi ikitokea Wanatakiwa vijana, ni vijana wangapi wa Kitanzania wako tayari kuingia sokoni kuajirika katika sekta ya gesi na mafuta? Jibu jepesi ni kwamba hakuna. Kwa kimsingi napenda nilizungumzie hili kwa maslahi mapana sana kwamba vijana hasa wa Kitanzania kwanza tayari tumeshatengeneza bomu ambalo lipo sasa hivi. Sawa? Ili ambalo lipo inatakiwa tupeane elimu sisi wenyewe. Kama hivi tunavyotoa vipindi na nini vinavyoenda, vijana wanaposikiliza wanaona kwamba okay, kumbe kuna sehemu fulani kumetoboka na maji yanapita, kwa hiyo inatakiwa tuzibe ili tuende mbele. Mimi nina vitu viwili au vitatu ambavyo naweza nikaviongezea. Kitu cha kwanza, vijana inatakiwa kwanza tuwe tuna matamasha yetu au tuwe tuna vipindi vyetu au tuna sehemu tunakutana kwa ajili ya kupeana mawazo ambayo yako hai. Sawa? Kuna kijana leo hii unakuta yeye yupo tu yani. Sawa, akiamka asubuhi, sawa, anaenda kwenye kijiwe cha kahawa labda cha Simba au Yanga, anakunywa kahawa kuanzia saa 12 mpaka saa 12 ya jioni. Sawa, akirudi yeye atamsema Mama Samia, sawa, CCM haifanyi hivi na hii, lakini yeye wewe sasa tangu asubuhi kuamka leo hata mfagio umeshika ukafagia. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nafikiri kwa maana moja au nyingine tunatakiwa tubadilike. Tunatakiwa tubadilike, tunatakiwa tuwaze zaidi, inatakiwa kile ambacho tunakiona kiko mbele yetu, hata kama ukijui, ni bora ukifanye. Wakati unaendelea kufanya unakosea, watu wanakufundisha kwamba bwana, hicho unachokifanya akifanywi hivi, kinafanywa hivi. Na ndio maana dereva unapoanza kujifundisha gari, yupo mwalimu pembeni. Unapoingiza gia namba 5 wakati itakiwa ingie namba 2 au 1, mkufunzi anakukamata mkono kwamba sio hivi. Ndivyo ambavyo vijana wa Tanzania wanatakiwa twende. Tuache uvivu, tuache umwinyi, kwa sababu vijana ni mamwinyi. Kijana anaenda kubeti, anajifunga msuli, amebeti karatasi imeandikwa milioni 50, anaiwaza kwamba tayari milioni 50 anayo. Kwa hiyo yule anakaa anasubiria milioni 50 kwa muhindi. Si umenielewa? Lakini ni karatasi ile. Anaangalia matokeo, mpira umeisha, milioni 50 imeisha, buku la muhindi limeenda, yeye atarudi nyumbani tena kuomba buku ili akabeti. Kwa hiyo mimi nafikiri ndugu mtangazaji ni hayo.
Unaiambia nini serikali kwa habari ya vijana? Una kipi cha kuiambia serikali?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu mimi ningeshauri serikali vijana ituangalie kwa jicho la tatu, kwa maana kijana ana uwezo wa kufanya kitu ambacho mfano kijana wa leo ambaye ana miaka 10 au 5 una uwezo wa kumtengeneza akafanya kitu cha 2050 kwa maono ambayo serikali imeona kwamba kuna maisha ambayo yatakuja 2050, kuna level ambayo tutafikia 2050. Mfano hii issue ya globalization. Zamani tulikuwa tunasoma tu kama ni kitu cha kawaida, utandawazi, utandawazi, ila utandawazi kwa hivi sasa umekuja kwa wigo mpana sana, kiasi kwamba kuna wazee wa zamani, kuna wazazi wa nyuma walishawaandaa watoto wao kulingana na hii issue ambayo hivi sasa tunayo, na ndio sasa hivi wanafanya vitu vikubwa, vitu vya ajabu. Kwa hiyo ni ile kuona, kuwa na maono. Kwa hiyo serikali, vijana wa sasa hivi wana thinking capacity, wana uthubutu wa kufanya. Kwa hiyo ni kuwaandaa, waandaliwe vijana, umeona, waandaliwe kwenye utendaji, waandaliwe kwenye uchapakaji kazi na kushirikiana, umeona, kufanya kazi kwa pamoja, umeona, usiwe ile kwamba kwa kuwa mimi baba yangu basi ana kampuni, basi kwenye kampuni ya mzee wangu hawezi kufanya mtu mwingine, tunaenda kifamilia, hiyo itoke. Kwa hiyo serikali ina kazi kubwa ya kuandaa vijana, kuandaa misingi ya malezi au ya kimkakati ya nini wanaendea mazingira yao. Si utakuwa umenipata kidogo point yangu nilikuwa nalenga.
Ndio.
Kwa serikali isiangalie tu kwamba elimu, kwa sababu elimu ishatoa sana, elimu ambayo mitaala yake inakuwa kubadilika. Leo hii mtu anafundisha kitu ambacho mtaani haji kukiona. Kwa anafundisha kitu kama kwa wakati ule yeye hawezi kumwezesha kupata vitu vingi. Tuelekeze katika vitu vya msingi, kwamba unamwelekeza mtoto leo hii kama anajifunza useremala kutengeneza kiti, basi umweleze kwamba hii material kutengeneza kiti kwanza yenyewe iko ya aina nyingi. Kuna material ambayo temporary, iko material ambayo ya muda mrefu, iko material ambayo original, fake, inapatikana wapi. Kijana ukimwandaa Kwa hiyo ana uwezo wa kuja kufanya kitu, anajua kabisa anaandaa kitu changu kwa material fulani. Hiki ni kiubora, kipo katika hali fulani, hii katika ubora wa hali fulani, lakini sio kumwezesha kama kutengeneza tu kitu. Kwa hiyo maana anatengeneza ndio ile sasa hajui hata material yanapatikana wapi, zaidi ya kununua tunatoa vitu nje. Wakati kuna vitu hapa ndani vinaweza vikapatikana. Kwa hiyo serikali iangalie vijana kwa jicho la tatu.
Asante. Ni mawazo ya vijana, ni fikra za vijana wenzako ambao tulikuwa hapa siku ya leo kwa ajili ya kuchakata masuala mazima ya fursa na maendeleo kwa vijana. Nafikiri umesikia mama, umesikia baba, serikali pia umesikia vijana walivyovisema. Kupitia hivi, kupitia haya mawazo yanaweza kukunyanyua wewe kijana, yanaweza kuwa yametia fikra mpya kwenye serikali, kwenye mifumo ya elimu kwa ajili ya kubadilisha maisha ya vijana. Maana yake vijana ndio taifa la leo na ndio taifa la kesho na ndio wanaoijenga nchi ya leo na ya kesho. Nikusisitize, usiache kufuatilia vipindi vyetu. Asante.